New one.
Can you assure me that those are new spares or
Okay, during the meeting,
Serikali imetoa muda wa miezi miwili kwa mkandarasi anayekarabati meli ya kubeba mafuta katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma MT Sangara kubadili vipuri vyote vilivyofungwa ambavyo vimebainika kuwa sio vipya. Hayo yameelezwa na naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Atupele Mwakibete alipotembelea meli hiyo, mradi unaogharimu shilingi bilioni 8.4 ambao utekelezaji wake ni wa muda wa miezi 12 na kutakiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu. Naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Atupele Mwakibete, baada ya kukagua na kujionea baadhi ya vipuri hivyo, ametoa maelekezo kwa kampuni ya huduma za meli nchini MSCL kumwandikia barua mkandarasi huyo kubadili mara moja vifaa hivyo na kuhakikisha na kabidhi mradi kufikia mwezi Novemba. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Yani sasa wakaanza ubabe. Na sisi walielezwa kabisa hamtalipwa hela yoyote kwa sababu sinatokana na certificate ile, kwa sababu hatutaipitisha certificate ya vitu kama hivi ambavyo viko used. Lakini wenzetu wamekuwa wababe, na hata kwenye kikao cha jana wana baadhi ya mambo wanasema basi tutauacha mradi tuondoke. Lakini msimamo wetu umekuwa kwamba sisi hatutaiomba serikali iweke hela yoyote kwa vitu vya namna hii. Na yote tumwambia kabisa unapoteza muda wako hapa. Tuliwaambia straight away, na labda kwa sasa serikali uko hapa ukitoa hii kauli, sisi tumwambia hii hatuwezi kuleta certificate ya vitu vya namna hii.
Kwa namna yoyote ile hana namna ya kujitetea, lazima akalete vitu ambavyo ni genuine, na this time around lazima mshirikishwe technical team mnaosimamia huu mradi, kiwanda anakokwenda kununua, mwenyekiti wa bodi, na kuomba sana na bodi yako usimamie hili kwamba technical team lazima wakashiriki kwenda kwanza kufanya inspection ikiwa kiwandani, kwa sababu mitambo mizuri ni ile ambayo mmeitest ikiwa pale pale kiwandani, sio mmeshaileta tayari huku alafu then ndio mna test. Hata kama ikiwa na defects ama ikiwa na mapungufu, hamna nafasi ya kushauri ama hamna nafasi ya kuwa na option ya kutafuta mingine kwa kuwa tayari imeshafika, si ndio? Kwa hiyo hii msimamo wenu na sisi serikali tunaungana nanyi ni kureject ama kukataa kupokea mitambo yote ambayo ni used, iendane na mikataba ambayo inataka mitambo yote iwe mipya. Kwa swala la engine, kwa sababu umesema kuna mechanism ambayo atafanya mkandarasi. Sasa hiyo tunaachia ninyi, dhamana ya serikali iko kwenu kwa wataalamu. Kama pia mtaona hazi function, isije kama white elephant kama vile tunavyoona zile akina Liemba, akina nani pale, sio? Sasa tusirudi huko. Kwa hiyo jihakikisheni kama haifanyi kazi nazo walete zile ambazo vile specification zenu mnavyotaka. Lakini kama mnaona zitafanya kazi, manake ninyi mtabeba liability ya kwa niaba yao ninyi wataalamu. Sisi tunaelewana vizuri? Hayo ndio maelekezo ya serikali. Kwa maana hiyo sasa muidentify ama muweze kuainisha maeneo yote ama mitambo yote ambayo mmesema haikidhi vigezo ama imekuwa used iweze kutolewa ndani ya meli. Na muda wa mkataba utabaki kuwa ule ule mwezi wa 11.
Sawa.
Tunataka hii MT Sangara ianze kufanya kazi. Tunaelewana vizuri?
Mimi naomba serikali msimamo iliyotoa tunauunga mkono, na vile vile kwa kweli msimamo huu uwe wazi kwa mkandarasi ili achukue hatua mapema, ili sio tu kwamba kubadilisha hivi vitu kwamba kuna mkosti yeye, lakini kuna tukosti hata sisi iwapo muda utaongezeka, kwa sababu tunataka meli nyingine ipande ikarabatiwe. Cherezo yenyewe ndio hii hii. Kwa hiyo kwa kweli tuchukue hatua za haraka ambazo zinaweza zikamfanya yeye akakamilisha mradi, na kama ataonekana ameshindwa, maana ukisikia maelezo haya unaona kwamba kuna kiburi kikubwa sana cha mkandarasi. Hii haifai, bado anapandisha anafunga. Hii kia iko nani bado ana, yani lazima hapa serikali kwa kweli ifanye maamuzi magumu.